Robert Malala anatuarifu zaidi.
Ni tabasamu ambayo imejiri kwa jamaa hao ambao wanaishi na ulemavu baada ya kupata fursa ya kusherehekea Krismasi kama watu wengine na ubunge la Matayos.
So nina furaha sana, nimepokea Christmas na ninasema Mungu azidishe. Sisi watu walemavu mara kwa mara ni yule mtu ambaye amekufuatilia mahali huko ndiye anaweza kukufikishia kitu kule, kwa sababu ukijitoa mwenyewe ukienda kwa mlango ya mtu, pengine watu wamejazana huko, huna lako, utasukumwa kando huko. So kuliko kwenda usukumwe, heri kaa huko na Mungu wako. Nina furaha sana, nimepokea Christmas na ninasema Mungu azidishe.
Ninahisi ya kwamba Mungu amenionekania. Nilikuwa nimetulia tu pale nyumbani na nikaitwa kuja mahali hapa. Nimepokea unga, nimepokea mafuta, bumba ya kibiriti na chumvi. Ninafurahia sana.
Hii ni baada ya wakfu Jeff Okanya kuwatembelea katika eneo la Maenje na kuwapa msaada wa vyakula vya Krismasi mbali na kusherekea nao. Kulingana na Okanya ambaye amewapa watu hao vyakula vikiwemo unga wa chapati, mafuta ya kupikia, chumvi na bidhaa zingine. Watu wanaoishi na ulemavu wametelekezwa na jamii na amechukua uamuzi huo ili kuwapa motisha na furaha.
Kwa sababu tunajua ni siku ya kushare pamoja na kila mtu, ndio tuweze kupeleka furaha katika kijiji zetu, sana sana kwa watu ambao wasiojiweza. Ndio maana leo tumekuja hapa Maenje Ward, tukaita wenzetu ambao wako na shida tofauti za kimwili, tukasema tuweze kuwapatia ile kidogo tuko nayo na tuweze kufurahi pamoja nao siku ya leo ya Krismasi.
Aidha, amewahimiza wahisani wengine pamoja na viongozi kuiga mfano huo na kusherekea na watu wasiojiweza katika jamii.
Sana sana watu walio na ulemavu kwa sababu wako na uwezo tofauti na sisi. Kwa mfano hapa tuko na watu ambao hawana uwezo wa kuona, tuko na watu ambao hawana shida za kutembea. Ukiangalia walemavu, ukikompea na watu wengine ambao naweza sema watu ambao wanajiweza, uwezo wao sana sana kikazi sio sawa na sisi. Kwa mfano ukiwa na shamba ya kulima na tuko na mwenzetu ambao hawezi kuona, utaona kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kuona ataweza kulima ingawa yule mwingine hataweza. So lazima tuwasaidie.
Aidha, watu hao walio na ulemavu wakiongozwa na Charles Oundo hawakuficha furaha yao na kumpongeza mfadhili huyo.
Nimeshakutana na viongozi wengi, lakini cha maajabu sijawahi ona kiongozi kama Geoffrey anayetafuta, hajawahi kupata, lakini anafanya tendo kama hili. Hilo kwa wazo langu na moyo wangu najiuliza, je, kama Mungu atamsaidia apate, atawatambua zaidi wale ambao hawajiwezi?
Nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu niliwahi msikia kwa umbali, lakini leo nimekutana naye. Ninafurahia sana. Ujumbe wangu tu kwake ni ya kwamba asife moyo, mawimbi na dhoruba ni mingi. Ninajua kwamba atapitia milima mingi na mawimbi, lakini asiogope.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala. Mzozo umeibuka katika muungano wa kutetea maslahi ya wafanyikazi wa umma nchini baada ya baadhi ya viongozi